Putin hafai kuwa madarakani, kauli ya Joe Biden. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin hafai kuendelea kubaki madarakani baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Katika hotuba yake nchini Poland, Rais wa Marekani Joe Biden pia alionya kwamba hatua kali zitachukuliwa iwapo vikosi vya Urusi vitaingia japo kwa nchi moja tu katika eneo la nchi yoyote mwanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO. Rais huyo wa Marekani amesema hayo mwishoni mwa ziara yake siku mbili nchini Poland siku ya Jumamosi. Hata hivyo, ikulu ya Marekani mara moja ilieleza kuwa hotuba hiyo haikumaanisha kuwa Marekani inataka mabadiliko ya utawala nchini Urusi, na kufafanua zaidi kwamba hoja ya Rais Biden ilimaanisha kuwa Putin hawezi kuruhusiwa kutumia mamlaka yake juu ya majirani zake au eneo lolote la nchi wanachama wa NATO. Afisa huyo wa ikulu alisisitiza kuwa Biden hakuwa akijadili mamlaka ya Putin nchini Urusi au mabadiliko ya utawala. Awali ya yote, Rais Joe Biden alifanya mazungumzo na Rais wa Poland Andrzej Duda mjini Warsaw na alimuhakikishia kwamba Marekani imejitolea katika masuala ya ulinzi wa eneo la Ulaya Mashariki. Poland imewachukua wakimbizi wa Ukraine zaidi ya milioni 2.2 kati ya jumla ya wakimbizi wanaokadiriwa kufikia milioni 3.5 walioikimbia Ukraine tangu uvamizi wa Urusi uanze nchini humo zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Biden anajisahau sana au? Mwisho. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Uvamizi wa Russia nchini Ukraine ulilenga hotuba iliyotolewa na Rais Joe Biden katika mji mkuu wa Poland, Warsaw, siku ya Jumamosi.
Ukraine kamwe haitoipa ushindi Russia. Watu huru wamekataa kuishi katika dunia isiyokuwa na matumaini na iliyogizani. Tutakuwa na maisha tofauti ya baadaye. Hali nje ya siku za usoni iliyojikita katika demokrasia na misingi, matumaini na mwanga wa ustaarabu na heshima ya uhuru na uwezekano. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mtu huyu Putin hawezi kubakia madarakani.
Hotuba ya Biden ilihitimisha ziara yake ya siku 4 Ulaya ambako alitembelea kikosi cha jeshi la anga cha kitengo cha 82 na wakimbizi walioko nchini Poland. White House baadaye ilifafanua kuwa maoni ya Biden aliyosema hayakuwa na maana ya kubadilisha utawala huko Moscow, na maafisa wengine wa Marekani walieleza dhahiri kwa hiyo sio sera ya Washington.
Wakati wote unaposema au hata kama alivyosema Biden, alipendekeza kuwa sera yake inataka mabadiliko ya utawala. Hili linaweza kuwa ni tatizo kubwa. Utawala huu umefanya kila kitu inachoweza kusitisha kuenea kwa tatizo. Kuna mengi unaweza kufanya kuzuia kusambaa kwa vita badala ya kutaka mabadiliko ya utawala.
Wengine wanasema matamshi ya Biden mwisho wa hotuba yake kuhusu Putin yasiwe ndiyo lengo.
This should not overshadow.
Hili lisigubike kile ambacho ni jambo muhimu sana na ziara ya mafanikio huko Ulaya, moja ambayo Marekani kwa kweli imeongoza kama ilivyofanywa kwa ufanisi kwa kweli wakati wote katika juhudi hizi na ambazo zimefanywa kwa pamoja, kuongozwa na hatimaye kuisha katika hotuba. Ilikuwa ni hotuba yenye maneno mazito sana kwa kweli.
It was a very, very strong statement, obviously.
Wakati Russia ikiendelea kushambulia, huu moshi mnene umejaa hewani ambao umeharibu makazi ya watu katika nje ya viunga vya Kiev.
Everybody should be concentrated.
Kila mtu ni vyema angazie lengo moja, kuhakikisha kwamba Ukraine ina uwezo kifedha, ni thabiti na inapinga na ina nguvu ya kujitetea mpaka lipatikane suluhisho la kisiasa, jinsi ya kurejesha tena maeneo yao ya Ukraine. Kuna amani kote Ulaya.
Is there.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake alirejea tena wito wa vifaru, magari ya kivita pamoja na ndege, akilinganisha uvamizi wa Russia na jinsi Wanazi walivyojaribu kuikamata Ulaya miaka 80 iliyopita, akiongezea kwamba hakuna atakayewasamehe. Hadija Riami, VOA, Washington.